Kufuatia kifo cha Prince Karim Aga Khan siku ya Jumanne, mtoto wake Prince Rahim Al-Hussaini Aga Khan wa tano ameteuliwa kuwa imamu wa 50 na kiongozi wa kiroho wa jumuiya ya Ismailia. Kwa mujibu wa mtandao wa maendeleo ya Agakhan, uteuzi huu umefanywa kwa mujibu wa wosia wa Prince Aga Khan. Kulingana na Reuters, Prince Rahim aliyezaliwa mnamo mwaka 1971 ndiye mtoto wa kwanza wa Prince Karim Aga Khan wa nne. Alisoma nchini Marekani na alimuoa mwanamitindo wa zamani wa Marekani Kendra Spears ambaye sasa wana watoto wawili wa kiume. Prince Karim Aga Khan baada ya kushika nafasi ya uimamu alianzisha mtandao wa maendeleo wa Agakhan na kuanza kazi ya hisani duniani kote. Prince Rahim anahusishwa kwa karibu na taasisi za misaada na mashirika yaliyoanzishwa na baba yake. Prince Rahim pia yupo katika bodi za mashirika mbalimbali ya mtandao wa Agakhan na ni mwenyekiti wa kamati ya mazingira na hali ya hewa. Kwa mujibu wa mtandao wa Agakhan, imamu huyo mpya wa jumuiya ya Ismailia amejikita zaidi katika kulinda mazingira na kukidhi mahitaji ya wale wanaoishi katika umaskini uliokithiri. Je, imamu anateuliwa vipi katika umma wa Ismailia? Kwa mujibu wa jamii ya Ismailia, kila imamu huamua mrithi wake wakati wa uhai wake na uteuzi wa kiongozi mpya wa kiroho hufanyika mara baada ya kifo cha imamu. Prince Karim Aga Khan aliteuliwa na babu yake Aga Khan watatu kama mrithi wake baada ya mtoto wake Ali Khan, kinyume na mila. Prince Rahim, imamu wa 50 wa jumuiya ya Ismailia, ameteuliwa kwa mujibu wa wosia wa aliyekuwa imamu Prince Karim. Kwa mujibu wa tovuti ya jumuiya ya Ismailia, alitangazwa mnamo Februari 5, 2025 huko Lisbon mbele ya familia ya imamu na viongozi wakuu.